Kuna hawa ndugu wawili, mkubwa anaitwa Ada na mdogo anaitwa Cindy, na wanapendana kinoma yani, ila huyu Ada ambaye ndiyo mkubwa ana matatizo. Kuna muda uchizi unampanda na anatoroka nyumbani, anaenda kufanya vituko huko mtaani na nini, na anayebaki kuteseka kumtafuta ni mdogo wake ambaye ni Cindy, na yakimpanda hivyo akumbuke hata kama anaye ndugu maskini. Kuna wakati anampiga ndugu yake tena kipigo cha mbwa mwizi, na akili zikimrudia anabaki kujilaumu maskini. Huu ugonjwa Ada alirithi kutoka kwa mama yake kabla hajafariki, na kilichopelekea kifo cha mama yake ni huu huu ugonjwa. Hapa Cindy anamwambia watafanya kila njia kuhakikisha wanapata dawa. Cindy, unajua ni ngumu, mama alijaribu kutafuta njia kwa kila namna, lakini hakufanikiwa kujitibu. Cindy akasema inabidi na wenyewe wafanye kwa uwezo wao mpaka wapate suluhisho la kudumu. Sasa huwezi amini hicho kichaa kuna wakati kinamtuma mpaka kumuua ndugu yake. Hapa akamkosa kosa kumkatia pumzi mzee. Asubuhi iliyofuata akafungasha mabegi yake anataka kuondoka kwa usalama wa ndugu yake. Ila Cindy akamwambia huwezi kuondoka wala huwezi kwenda popote pale. Huwezi kuondoka na kuniacha hivi hivi tu. Cindy, ilikuwa kidogo jana nikuue, leo naondoka kwa ajili ya usalama wako mdogo wangu. Ilibaki kidogo ndio, lakini hukufanya hivyo. Muhimu ni kwamba hata baada ya hayo yote bado huwaga unarudi nyumbani. Ada anampenda sana dada yake na hakutaka kuona kitu kibaya kinampata kwa sababu yake, maana akiwa kwenye ile hali hajitambui wala hakumbuki hata kama anaye ndugu. Haya bana, Ada alikuja kukubali kubaki baada ya ndugu Cindy kulia sana na kusema hawezi kuishi bila ya dada yake. Leo kuna ugeni na ugeni, kuna huyu mshikaji amekuja na mdogo wake, wamehamia kwenye apartment jirani kabisa na kwa kina Ada. Alipowaona akawasalimia pale, ila alionekana kuvutiwa sana na Ada. Akawa anamwangalia Ada, naye akasema anamsubiri ndugu yake nje ya geti. Mchizi akasema basi sawa, yani kapagawa kinoma na Ada, alitaka hadi kwenda kuwafungulia geti, lakini getini kuna mlinzi. Siku inayofuatia mchizi akamfuata Ada akiwa nje, akajitambulisha pale, naitwa Nnamdi, wewe je? Ada. Kisha akaingia ndani pale. Mchizi anataka kuanzisha mazoea, ila ndio hivyo, Ada hataki mazoea kabisa, anamkazia yani, hakukoma wala nini. Siku inayofuatia wakatia timu kwa kina Ada na wanadai eti wamekuja kuwatembelea ili wawatambue majirani zao na nini. Huyo dada yake akasema naitwa Peace na huyo ni kaka yangu anaitwa Nnamdi. Cindy naye akawakaribisha pale, naitwa Cindy na huyo ni dada yangu anaitwa Ada. Ada akawaangalia kisha akasema nitakuwa chumbani kwangu. Huyo akaondoka, lakini hawakuja wakiwa mikono mitupu tu, walikuja wamebeba chochote kitu kwa ajili ya majirani zao. Cindy akazipokea zawadi pale, ila Nnamdi mawazo yake yote yalikuwa kwa Ada. Kila muda anapepesa pepesa jicho kama atamuona Ada. Ile siku ikapita. Leo Ada akatoka kununua mazaga huko gengeni, akawa anarudi nyumbani. Kwa nyuma akaja Nnamdi kwa gari, akamsalimia kisha akamwambia anataka ampe lift mpaka nyumbani. Ada akasema atatembea peke yake tu, wala hakuna tatizo, ni lift tu Ada ninakupa. Nimekuambia nitatembea peke yangu. Hataki urafiki na yoyote yule, anajua wakija kujua hali yake wataondoka na waishie kumtukana tu maskini, ndio maana anakwepa karibu na mtu yeyote yule. Mchizi alipofika nyumbani alikuwa bize kuitizama picha ya Ada, kazama kazamia mazima yani. Pisi akamkuta pale akamuuliza, umetoa wapi picha ya binti wa watu? Akasema katoa kwenye social media. Ah bro, usiniambie ushampenda tayari. Hata Pisi akajua tu hapa ndugu yake kashazama penzini. Akaahidi tu atamsaidia ampate Ada. Na alichofanya alituma mwaliko kwa Cindy waje wapate chakula cha jioni pamoja kama majirani. Cindy akamshirikisha ndugu yake, lakini Ada akagoma kabisa huo mwaliko. Cindy akamuuliza, lakini kwa nini? Usifanye kama hujui hali yangu Cindy, unajua dhahiri siwezi kuwa na marafiki. Cindy akamwambia, nani kasema huwezi kuwa na marafiki? Lazima ujaribu kuwa na marafiki, na imani wale ni watu wazuri. Naomba twende kwa ajili yangu basi. Ada aligoma, ila ndugu Cindy aliomba sana waende. Ada akasema akienda leo basi asije akamsumbua tena. Hii ndio siku ya kwanza na siku ya mwisho. Huku mchizi kajiandaa vilivyo, anamuuliza dada yake anaonekanaje isije ikawa kakosea pamba. Pisi akamwambia yupo cool, yani yupo unyama kinoma. Aende akawapokea wageni, yeye yupo anaandaa chakula kwa ajili ya wageni. Ada na Cindy wakaingia pale na wenyewe wameleta kazawadi kao bana, sio kinyonge. Wakakaribishwa kula pale. Baada ya kula sasa wakawa wanataka kuondoka, na lengo la Nnamdi halijatimia. Ukumbuke hajapata muda wa kuongea walau dakika chache na Ada wajenge hata urafiki. Pisi akamwambia Cindy, vipi kama nikikuonyesha chumba changu? Cindy akasema yeah, twende nionyeshe. Ila hiyo wamempisha Nnamdi kijanja. Walipofika huko eti akaanza kumuonyesha kitanda, akamuuliza una uhakika umekuja kunionyesha chumba chako? Pisi akasema ndiyo. Cindy akamwambia hapana, sivyo peke yake. Pisi akamfungukia tu kwamba kaka yake kampenda sana Ada mpaka kuna wakati anakuwa mwehu yani, na hajawahi kumuona kaka yake akiwa kampenda mtu kwa design kama hiyo. Huku hao wameachwa wawili, lakini wanaoneana aibu kichizi yani. Mchizi hana cha kuongea, anamtolea mimacho tu. Ada akasema anataka kuondoka, Cindy atamkuta nyumbani. Hapana hapana, uendelea kusubiri tu anakuja. Haya bana, wakaendelea kutizamana pale.
Ile siku ikawa imepita na hatujaonyeshwa kama waliongea au vipi. Ila leo wapo tena wawili, story nyingi na nini, wanaulizana kipi unapenda kipi upendi. Yani kwa kifupi kushakuwa na ukaribu kati yao. Mara nguo zako nzuri umenunua wapi na mimi nikanunue. Si mnajua mtaka cha uvungu sharti kuinama eh. Mpaka mida ya usiku simu zikawa nyingi, mchizi anajimaliza mpaka na nyimbo kumbembeleza Ada alale pale. Sasa baada ya urafiki wao kuwa mkubwa, leo Nnamdi akaamua kumwambia Ada anampenda toka siku ya kwanza, kashindwa kumtoa kabisa kwenye akili yake. Ni mzuri, smart na anaomba apate nafasi kwenye moyo wake. Ada akamsikiliza kisha akamwambia unatakiwa kuondoka sasa, lakini nijibu kwanza. Akafunga mlango huyu akaingia ndani. Nnamdi naye akaamua tu kusepa pale. Siku inayofuatia akamtokea Cindy akamuuliza Ada anaendeleaje, apokee simu yake toka siku ya jana. Cindy akamjibu yupo salama, ila hataki kuongea na yoyote yule. Mimi pia hataki kuongea na mimi, ila akikaa sawa atamcheki tu wala asijali. Akiwa nyumbani anaongea peke yake, nimejaribu kwa kadiri ya uwezo wangu, hataki kunipa jibu na mimi sitaki kufosi mambo, yani siwezi kumfosi mtu kabisa. Lakini kwa nini asipokee simu zangu? Pisi akamfuma pale na akaelewa tu kinachoendelea baada ya kuyasikia kaka yake anayozungumza. Akamwambia atamsaidia kumsogeza karibu na Ada. Kweli bana, mida fulani hivi Pisi akawa katega Ada alivyotoka tu, naye akamuwahi akamsalimia pale, lakini hawakuongea mengi. Uchizi ukampanda tena Ada maskini, akaanza kurudia maneno anayoongea Pisi. Upo salama, upo salama, acha kurudia ninayosema, unanitisha. Sasa kila anachosema Ada anakirudia. Hapo Pisi akajua kumbe huyo chizi eh. Ada akamshika Pisi akamng'ata mkono, kisha akatoka mbio kukimbilia mtaani. Amekuja huku kelele nyingi anamuita Cindy. Alipotoka akamwambia dada yake kawa chizi yani. Cindy anaelewa hali halisi ya dada yake, naye akatoka kwa hofu kwenda kumtafuta ndugu yake. Anazunguka majalalani, vichakani, kwenye majumba mabovu, anajua hizo ndizo sehemu ambazo anaweza akawepo. Nnamdi naye akamkuta anazunguka sehemu chafu, akamuuliza una shida gani na mbona unalia? Akasema anamtafuta ndugu yake kapotea. Ah, sasa ndo mtafute huku jamani, huenda ikawa yupo sehemu anapunga upepo tu. Wewe huelewi, lazima nimtafute, kapotea. Nnamdi naye akaamua kumsaidia tu akiwa bado haelewi kinachoendelea. Sasa kila wanapoenda anamtafuta sehemu ambazo si rasmi kama vichakani vile. Akamuuliza, unajua bado sijaelewa, kote huko kusafi huendi, kwa nini unamtafuta vichakani? Cindy naye muda wote anasema lazima nimtafute dada yangu. Akaja kumuona amekaa sehemu hivi anachezea chupa, na akishakuwa hivi huwaga anampiga sana Cindy, na akishampiga ndipo akili zinamrudia maskini. Anabaki kumuuliza nimekuumiza popote? Kama nimekuumiza naomba unisamehe. Akamuona pia Nnamdi pale akajua kwa hiyo kaniona kwenye hali yangu ya uchizi. Akamshika Cindy mkono akatoka mbio pale. Lakini ajabu ni kwamba Nnamdi hajamuogopa wala nini. Akaenda kaa chumbani peke yake akajifungia, analia tu, hataki kuongea na mtu yoyote yule. Muda si muda akaja mchizi anataka kuongea na Ada. Cindy akamwambia akajifungia chumbani toka jana na hataki kuongea na yeyote yule. Nnamdi akasema naomba na mimi nikajaribu bahati. Basi Cindy akamuongoza mpaka kilipo chumba cha Ada, naye akagonga bila majibu. Akamwambia kama utofungua nitakusubiri hapa mpaka utakapokuwa sawa, ninakaa mlangoni. Akakaa sana pale chini, ila akaona hii haisaidii, akasimama akaanza kugonga mlango kama ngoma vile. Ada akatoka akamwambia nenda kwako na uniache peke yangu na usije ukarudi tena hapa kwetu. Ada nataka tuongee. Kuongea kuhusu nini? Unajua sasa mimi ni chizi tena ni kichaa. Kipi unataka tena kutoka kwangu? Mchizi akamzuia akamwambia usijiite tena chizi kwenye maisha yako. Wewe sio kichaa kwangu wala huwezi kuwa kichaa kwa yeyote yule. Ada akapoa bana, akakubali waongee. Akaanza kusimulia kuwa kipindi cha nyuma mama yake alikuwa na tatizo kama hili hili, na baba yao alikuwa katili sana, alimfungia mama yake ndani kama mnyama, na kila alipopeleka chakula kwa mama yake alipigwa sana na mzee. Hakuwa na huruma juu ya mama yao kabisa. Baba yao yalipomshinda aliamua kuwatelekeza wakiwa bado wadogo, na siku moja mama yao kichaa kilimpanda, akaanza kutembea hovyo barabarani. Kwa bahati mbaya gari likampitia na kufariki hapo hapo. Alipofariki wiki moja baadaye, naye lile tatizo likawa limempata, yani akawa amerithi kutoka kwa mama yake. Na kuna muda anazinduka akiwa dampo, muda mwingine vichakani, analia tu, anasema hakuna msaada juu ya tatizo lake. Mchizi akamkumbatia kisha akamwahidi atamtafutia tiba na ana uhakika atapona. Baada ya Nnamdi kuondoka, akaja Cindy akamsimulia pale mpaka mchizi alivyomwambia atahakikisha anamtafutia tiba ya tatizo lake. Nilikwambia sister, sio watu wote ni wabaya na sio kila mtu atakuacha. Sister akasema ndio, lakini hiyo hali pia haipendi na pia atamani kumpoteza kabisa Nnamdi kwa sasa. Cindy akamtia moyo tu, yule si mtu aina hiyo, anaonekana kumpenda kwa asilimia zote 100.
Hii ni recap ya The Weight of Insanity.
Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cley Mswahili. Leo Cindy akamuona Peace, akamsalimia pale kisha akamuuliza sijakuona kwa muda mrefu, unaendeleaje? Nina biashara gani na nyie mpaka mnione kila muda? Alafu ni Miss Peace, sio Peace. Sawa eh? Cindy akaona kwa Kwani tumekosea wapi tena jamani? Anaingia ndani anamkuta Ada, akamuuliza unafanya nini hapa? Ada akamwambia samahani kwa iliyotokea wakati uliopita. Nimekuuliza unafanya nini hapa? Akaja Nnamdi akasema nimemwalika mimi. Baby shika glass poza ko. Baby tena? Oh, sijakutambulisha kumbe. Ada, huyu ni dada yangu. Peace, huyu ni mchumba wangu. Peace kakatoka kamejaa sumu kinoma, hakubaliani na kaka yake kabisa kuhusu kuwa na mwanamke chizi. Akawa anamsumbua sana kaka yake, kwa nini awe na mwanamke chizi? Huko nje wapo wanawake wa kila rangi na wenye kila sababu ya kuitwa wachumba, lakini yeye kachagua chizi. Nnamdi akamwambia ukimuita tena chizi kwa mara nyingine tutakosana. Hata hivyo niache nile chakula changu kwa amani. Peace bado mgomvi tu mzee, hataki kutulia. Mchizi akaona basi isiwe kesi, akabeba chakula chake akaelekea chumbani kwake. Peace akaamua kuja mpaka kwa kina Ada, akamwambia familia yetu haina cha kufanya juu ya vichaa, kaa mbali na kaka yangu. Peace, umesema mimi ni kichaa? Umesikia vizuri, vichaa wanatoka na vichaa wenzio. Kwa hiyo achana na kaka yangu, nenda katafute chizi mwenzio muanzishe penzi. Kisha akaondoka. Aisee, muuma Ada kinoma yani. Hebu fikiria ndo wewe unapitia hali kama hiyo, alafu anakuja mtu anakupiga maneno mabovu kama hayo. Cindy si akapata hizo habari, akamtokea huyu kukawa mkali kinoma, akamuuliza kwa nini unamuita dada yangu chizi? Kwani nimeongea uongo? Dada yako si chizi yule? Wakati mwingine ukamuita dada yangu chizi, nitakufanya vibaya wewe. Na nini utafanya kwani? Unaniuliza nitafanya nini? Akakasukumia pembeni, anataka kumuogesha na juisi. Kama bahati akatokea Nnamdi pale, ikawa salama ya Peace, maana angekutanishwa huyo. Baadaye akaja nyumbani, kabeba maua na nini, anaomba radhi kwa aliyoyafanya dada yake. Ada akamwambia ni salama tu, hata ingekuwa yeye angefanya hivyo hivyo pia. Badala ya penzi lao kuingia dosari, ndo kwanza likawa linachanua mapenzi motomoto yani. Muda mwingi wanakaa pamoja, mchizi anajaribu kumfanya ajione mtu katika watu yani, ajihisi na yeye ni mkamilifu kabisa. Peace baada ya kuona kila kitu kimeenda ndivyo sivyo, akaamua kujishusha tu. Hapa kawaita wote na anaomba asamehewe. Hapo nyuma ni kweli alikosea, lakini kwa sasa ameyatambua makosa yake na anaomba sana msamaha. Watu wakawa wanamtolea macho tu pale. Jamani, naombeni haya yaishe, turudi kama zamani. Nnamdi akamsamehe, ikabaki upande wa Ada, naye akaenda mnyanyua ishara ya kumsamehe. Ila hiyo Cindy hajapenda kabisa. Unaombaje msamaha sija kukomesha? Akasimama naye akasepa pale. Ada akamfuata huko huko. Sikaomba msamaha jamani. Hivi dada unajifanya ujue watu kama wale? Macho yake hayaonyeshi kabisa kuwa mwema. Bado ana ubaya na sisi yule. Ninachokushauri tu kwa sasa, naomba ukae naye mbali. Tena kwa wakati huo aliojifanya kuomba msamaha, kuwa naye makini sana. Leo Nnamdi kapata ugeni, kaja kutembelewa na rafiki yake huyu anaitwa Stanley. Mchizi akamkaribisha pale, lakini akamuuliza mbona hujaniambia kama unakuja? Wala sijakupa hata address ya ninapokaa, wewe umepajuaje? Akasema alitaka kufanya kama surprise. Hata hivyo hujapenda kuniona hapa, mbona maswali yote hayo? Ah, mwanangu sana, twende nikuonyeshe kwanza pa kuweka mabegi. Mida ya mchana yupo anapiga mizunguko na lazizi wake. Stanley akaja pale, akawatambulisha pale na nini. Stanley akasema anatafuta sehemu anayochezesha PS, anataka kwenda kurefresh mind kidogo. Mchizi akamwelekeza akamwambia ni hapo mbele tu. Alipotoka akamwambia ada huyu kijana ni playboy sana. Haya bana, anajaribu kuweka ulinzi asije kaibiwa tunda mtini. Siku inayofuatia Peace na Stanley walikuwa wapo nje wanapiga soga, ila huyu kichefuchefu ambaye ni Stanley alikuwa anaongea ujinga, anasema eti Nnamdi kamwambia ampendi Ada, anakaa naye kama kujifurahisha tu na kuwa yeye hawezi kuwa na mwanamke kichaa eti. Niambie huyo mwanamke kweli ni kichaa? Peace akawa anamwambia ndio ni chizi. Muda huo Ada alikuwa anawasikia vizuri na wamekaa hapo kwa kusudi ili Ada asikie. Kwa hiyo haya yote kayasema Nnamdi, kasema mimi ni chizi, ndo anaanza kusema mara oh, atakujua utasikia yote haya, ila hii yote ni mipango. Nnamdi hawezi kusema mambo aliyoyasema hapo. Ada uchizi ukampanda tena, anabaki kusema mimi ni chizi, kumbe mimi ni chizi eh. Huyo akatoka akakimbia mtaani. Hao wakabaki wanajipongeza, wanasema tu hapo akija kuzinduka atamchukia Nnamdi na penzi lao litakufa, na hawezi kukubali kuwa na wifi aliyeweuka. Maskini baadaye Cindy na Nnamdi ndo wanahangaika kumtafuta huko mtaani, zunguka sana bila ya mafanikio. Akaja kumuona yupo pembezoni mwa barabara, kuna gari ikawa inakuja kwa spidi ikamkosa kumgonga pale. Kwa ule mshtuko akajikuta kazima yani. Baada ya kumtoa hospitali waliambiwa hataweza tena kurudi kwenye hali yake ya kawaida, maana ule mshtuko ulikuwa mkubwa sana kichwani kwake, yani ni kwamba atakuwa chizi forever. Lakini haya yote lazima yatakuwa na mwanzo wake tu. Huyu wa kuzaliwa hivi ni baada ya mama yake kufariki yakahamia kwake. Upande wa Cindy analia tu maskini, haamini hataweza kuongea tena na dada yake, wala dada yake hatomtambua tena. Huko nyumbani wakawa wanamuuliza kinafiki eti vipi Ada anaendeleaje? Mchizi naye hajui kama hao ndo wabaya wake. Akasema hali yake ni mbaya sana na madaktari wamesema hataweza kurudi tena kwenye hali yake ya kawaida. Kwa kifupi atakuwa chizi mazima. Kisha akaondoka mwenyewe na mawazo tele. Peace Roy kaanza kumuuma tena, hakufanya vile ili kumuathiri Ada kwa kiasi kikubwa hicho, bali alitaka tu aachane na kaka yake. Siku inayofuatia Nnamdi akawa anamfariji Cindy tu maskini, maana amekuwa wakulia tu. Anamwambia watafanya kila namna kuhakikisha wanamtibu dada yake asiendelee kulia na kujiumiza mwenyewe. Na Ni vipi tutaweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida? Madaktari wameshasema huo uwezekano hakuna tena. Akaja Pisi anasema kuna mtu kamjia ndotoni na akamwambia asiposema ukweli basi naye ataenda kupitia ile ile hali aliyokuwa anapitia Ada ya kuwa chizi. Akafunguka yeye ndo alimwalika Stanley aje kumsaidia kuongea kuhusu zile kashfa ili Ada avunje penzi na kaka yake, lakini hakujua itakuwa na madhara kwa kiasi hicho. Cindy akamshika mkono, wewe njoo huku kwanza. Akabaki Stanley na Nnamdi pale. Akamwambia sasa hivi tunavyoongea, nenda chumbani kwako, chukua kila kilicho cha kwako na uondoke hapa. Oh bro, yaishe. Yaishie wapi? Toka na urudi kwako sasa hivi. Cindy akamleta walipomfungia Ada. Anamwambia mwangalie dada yangu sasa hivi, tumempiga kamba kama mwizi, kawa chizi na hatopona tena. Haya si ndio ulikuwa unataka? Na kuuliza, je, una amani sasa hivi baada ya kumuona dada yangu katika hii hali? Si una amani eh? Pisi akaomba sana unaambiwa, lakini kuomba kwake hakuwezi kurekebisha makosa yake yale. Siku nyingine Nnamdi akamfuata Cindy akamwambia mama yake ni daktari huko nje ya nchi, na alimuuliza kuhusu ile tatizo la Ada, na akamwambia hakuna tiba ya kidaktari wala hakuna tiba hospitalini, bali wajaribu kurudi kijijini au wajaribu kutafuta ndugu zake kujua chimbuko ya hili tatizo ili waweze kupata msaada zaidi. Cindy akasema hajui ndugu yoyote yule zaidi ya mama yake ambaye kwa sasa hayupo tena. Jaribu kukumbuka Cindy, hata babu yako labda. Akasema hapana, ila anakumbuka jina la bibi yake na jina la kijijini kwao. Akamwambia basi kama unakumbuka hayo majina, jiandae kesho asubuhi na mapema tunaondoka kwenda huko kijijini. Siku inayofuatia ikafika, safari ikaanza kuelekea kijijini. Wakaanza kuulizia kwa watu jina la bibi yake pale. Walipolitaja tu hilo jina, huyu mzee akamuuliza kuna tatizo gani kwani? Akasema huyo ni bibi yake. Ndo hapo huyu mzee akaanza kuwapa story kwamba huyo bibi yake mume wake alikuwa ni mfalme tajiri sana hapo kijijini, na alioa wanawake wengi sana kwa utajiri wake. Na sio kuoa tu, pia alimbaka mtoto wa miaka 14 akapata ujauzito katika umri huo huo mdogo. Huyo binti ndiye aliyeachaga laana kwenye familia yao, laana ya ukichaa yani, kwa kila mjukuu wa mzee huyo. Na hiyo hadithi ni maarufu na ya miaka mingi sana. Yeye pia anasema alihadithiwa na bibi yake. Du, kumbe ni laana bwana. Wakauliza kama bado yupo hai ili wakaombe msamaha ile laana ivunjike. Akasema hayupo tena hai, alishafariki, lakini yupo kijana wake. Wakapelekwa mpaka kwa mtoto wa huyo mama. Sasa ajabu, wakamkuta Stanley huku. Wakamuuliza huku unafanya nini wewe? Akasema hapo ni kwao na huyo ni baba yake. Hata hivyo wakasema wapo hapo kumuona mzee. Wakamsalimia pale, wakamweleza hali halisi kuanzia tatizo lilivyoanza kwa mama yao mpaka sasa hivi kwa dada yake, na wapo hapo kuomba wasamehewe ili dada yake apone. Mzee akasema yeye pia hawezi kusaidia lolote, yeye mwenyewe amekuwa akisimuliwa tu, hizo ni hadithi, hajui lolote lile. Mzee, angalia hali ya dada yangu, ndiye pekee niliye naye, sina mwingine. Fanya lolote kuomba arudi kwenye usalama wake wa mwanzo. Ni kweli, lakini mimi sio mganga wa jadi wala sijasoma udaktari, namsaidiaje sasa? Waliomba sana unaambiwa, lakini waliambulia hewa tu. Wakaamua tu kurudi mjini kati wakiwa wamekubaliana na matokeo. Cindy ni kama alishakubaliana na matokeo tu maskini. Hata usiku apate usingizi, ana mawazo tele. Ghafla simu yake ikaita na akapokea. Aliyepiga ni Nnamdi. Akamwambia mzee alituma ujumbe kesho arudi kijijini akajaribu kufanya jambo. Cindy alifurahi aisee, tumaini jipya limetokea. Siku inayofuatia mapema sana walikuwepo eneo la tukio. Mzee akasema yeye hajui uchawi wala mambo ya laana, ila atajaribu kuwaombea msamaha. Akaanza taratibu za kimila pale, mama yake asamehe, anajua ni kweli aliumia moyoni, lakini kwa sasa anaomba ayasamehe hayo yote na kuyaacha ya nyuma yabaki nyuma, na aiondoe hiyo laana kwa huyo binti, maana yeye hakuhusika kwa lolote lile wala hajui chochote kinachoendelea. Anaomba msamaha kwa niaba yao. Kisha akafanya anayoyajua pale, shughuli ikawa imeishia hapo. Na haya yote mpaka mzee kuwaita ni Stanley ndiye alimuomba sana mzee wao awasaidie. Wakawekana sawa kiume pale, ugomvi wao ukawa umeisha, lakini Ada bado hajazinduka. Cindy akawa anamsubiri sister yake azinduke pale. Je, akiamka atakuwa chizi au yule mama kasamee kweli? Ada akaja kuamka bana, akashangaa kumuona ndugu yake analia. Akamuuliza nini kimetokea kwani mbona analia? Akamkumbatia kwa furaha dada yake pale, amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Hakuamini macho yake, yani hapo ndo kapona mazima, hakuna mambo ya kuwa chizi ovyo tena. Akamuita Nnamdi naye akaja akamkumbatia kipenzi chake, alimisi kwa muda mrefu huyo. Mambo yakawa mazuri na ni kama wameanza maisha mapya tena, kukiwa hakuna uchizi kati yake. Akaja Peace awamu hii anamaanisha anavyosema anaomba msamaha. Cindy akamwambia naona macho yako yanamaanisha, ila sijajua upande wa moyo wako, muhimu tu usije ukarudia tena uliyoyafanya. Adai naye akamwambia anaelewa kila kitu na yeye kamsamehe kwa 100%. Basi wakakumbatiana pale, amani ikawa imetawala. Ila hii itoshe kusema hakuna kitu kinachotokea bila sababu, haijalishi ni kibaya au kizuri, lazima kuna sababu tu kwa nini kimetokea. Kama hujaelewa, rudia tena kuitizama hii recap.
Na mimi naifunga kurasa ya hii movie ya The Weight of Insanity.
Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Naomba kujua maoni yako, umeonaje huu Mzigo. E bana, naomba nikusanue kitu mara moja. Katika hizi movies unaona furniture za kuvutia ikiwemo upande wa pazia. Nataka nikwambie hayo yote yanawezekana nyumbani au katika ofisi yako. Pata pazia za kisasa kabisa zinazokwenda na muonekano wa nyumba yako. Lakini kuna bomba za aluminium na bomba za reli. Zote hizi zitafungwa kwa mfumo wa kisasa kabisa. Bila kusahau zipo pazia maalum kwa ajili ya ofisi. Wanapatikana Kariakoo, Agrey na Sikukuu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0741 00 57 58 au tembelea kurasa zao za Instagram @PaziaEmpire Kariakoo. Subscribe, like, share na uguse alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Cley Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Cley kwa kazi yako ya ajabu.